Naam, asante sana Victoria Patrick. Kikosi kazi cha kuokoa mfumo wa ekolojia ya bonde la mto Ruaha Mkuu kimetoa muda wa mwezi mmoja kwa uongozi wa kitongoji cha Banda Beach kata Ifunda wilayani Iringa kukata miti yote isiyo rafiki kwa maji ambayo imepandwa kwenye vyanzo vya maji. Hatua hiyo inafuatia ziara yake ya kutembelea vyanzo vya maji na kushuhudia baadhi vikiwa vimevamiwa kwa kupandwa mazao na miti ndani ya mita 60 kinyume cha sheria. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Vyanzo vya maji vilivyopo katika kata ya Ifunda ndivyo vinavyopeleka maji kwenye mto Landembela ambao unatiririsha maji yake mto Ruaha Mkuu. Lakini kwenye chanzo hiki wajumbe wa kikosi kazi wanashuhudia uwepo wa miti ya milingoti, vitindi vya ulanzi ambavyo vinakausha maji na mahindi yaliyokaribia kuvunwa. Agizo:
Huyo mwenye mahindi yake avune, eneo hili libaki wazi kwenye zile mita ambazo mmeshapima na mmeweka nguzo. Hapa tunaangalia uhai wa wananchi wote wa mkoa, wilaya, kijiji cha Ifunda, wilaya ya Iringa, lakini pia mkoa wa Iringa na taifa kwa ujumla, kwa sababu haya maji hatuishi kuyatumia sisi.
Kisha ushauri wa wajumbe.
Kuna mazingira ambayo yanaonekana wazi kabisa hapa, kama tusipoyaangalia yatakuja kutuathiri. Angalia miti kama hiyo.
Eucalyptus.
Sijui unaiona? Unaiona eh?
Utibu gani wa kuweka zuio la mashamba yasifike zaidi, kwa sababu watu wanasogea polepole.
Nao wananchi wa Ifunda ambao wameunda jumuiya ya tumia maji ya mto Landembela wameshauri serikali kujenga malambo ya maji kwa ajili ya mifugo na kuainisha mipaka ya vyanzo vya maji kwa kuweka alama za mawe ili kudhibiti uharibifu wa vyanzo hivyo.
Kama kuna uwezekano sasa serikali itusaidie maeneo haya yamilikiwe, ya sijui tukatie hati sasa.
Wajumbe hao wa kikosi kazi wakatembelea shamba la mwekezaji wa kilimo na mifugo la Silverland kujiridhisha na matumizi ya maji kwa umwagiliaji. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.